Dhana ya rushwa. Rushwa ni kitu chochote cha thamani kinachotolewa au kupokelewa na mtu kinyume na sheria ili kutoa au kupata huduma kwa mtu asiyestahili.
Asante, makofi kwake. Ya pili, wakati napita pita nasikia ipo rushwa ndogo na rushwa kubwa. Ningependa kupata uelewa ipi rushwa ndogo na ipi rushwa kubwa. Mmoja tuambie. Wewe nani? Wavulana. Wewe nani?
Rushwa ndogo ni rushwa zinazotolewa katika ngazi za chini. Kwa mfano, mkurugenzi wa halmashauri ya chini, hata mwenyekiti wa kijiji katika ngazi ya chini. Na rushwa kubwa ni rushwa zinazotolewa katika ngazi ya uongozi kama vile wabunge ili kupata mamlaka.
Asante. Sambamba na majibu ya wenzetu, ni nini ambacho kinatofautisha? Asante Mheshimiwa Mbunge huko wapi? Mwenge wa Uhuru oye! Sambamba na jibu mazuri ya wenzetu ambao wametolewa.
Rushwa ndogo na rushwa kubwa ni huduma inayotolewa.
Kuna mwingine? Mwingine?
Kitu kinachotofautisha rushwa kubwa na ndogo ni thamani.
Thamani ya nini?
Thamani ya kitu kinachotolewa.
Kuna mwingine? Kuna mwingine na wazo tofauti. Wa mwisho nafasi upendeleo, na jawabu langu mfukoni, ukipata shilingi 10,000.
Kitu kinachotofautisha rushwa ndogo na rushwa kubwa ni madaraka na mamlaka ya yule ambaye anapokea au kutoa rushwa.
Asante. Mwingine? Shida swali lenu na jawabu langu mfukoni. Kwa hiyo nijibu natoa zawadi.
Kinachotofautisha rushwa kubwa na ndogo ni kwamba rushwa ndogo inakuwa inafanywa na viongozi wale wa ngazi ya chini katika jamii, lakini rushwa kubwa inakuwa inafanywa na viongozi wa ngazi ya juu.
Umejitahidi, lakini mna jibu langu mfukoni. Mwingine? Nafasi mbili za mwisho, kama nikupatie basi naondoka na zawadi yangu.
Rushwa inayotofautisha kuwa hii ni rushwa ndogo au ni kubwa, pesa inayotolewa ndio inayotofautisha.
Mbona kimya vipi? Anasema kiasi cha fedha kinachotolewa ndio kinatofautisha kwamba kwa level hii na fedha hii ni kiasi kikubwa alafu hii ni ndogo. Hapo vipi? Eh? Kwani rushwa ndogo zinahusisha kiwango gani ya fedha? Mara nyingi kwa upande wa mazingira ya shule, lakini pia katika taasisi mbalimbali, tunazungumzia vyuo na vyuo vikuu, ni aina gani ya rushwa ambayo tunaweza ikajitokeza? Watu wawili tu. Kosea mwanamke. Haya.
Aina ya rushwa inayojitokeza katika taasisi ni rushwa ndogo.
Specific nenda rushwa gani? Ah, ujue.
Rushwa inaweza kutokea kwa mfano hapa mashuleni ni kwamba, kwa mfano mimi mwanafunzi nikiwa darasani, mmoja wangu akaniandika.
Asante. Mtu mwingine? Jibu moja.
Kwa mfano rushwa ambayo inaweza kutokea shuleni ni rushwa ya ngono.
Eh?